Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa iCONICtv? Leo bwana tumekutana na habari ambayo imetufanya tuwe na maswali mengi sana bila kupata majibu. Lakini bado tunazidi kufuatilia, tutajua ni kitu gani ambacho kinaendelea zaidi. Hiyo yote ni baada ya mtangazaji wa Wasafi Media ajulikanaye kwa jina la Diva The Bawse, baada ya kuposti picha yenye caption ambayo imezua maswali mengi sana kwa fans wake. Picha aliyoitanguliza mara ya kwanza alijiposti mwenyewe akaandika alhamdulillah, siti neno zaidi, anamshukuru Mungu. Baada ya kuposti picha hiyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, ni kitu gani ambacho kimemsibu mwanadada huyu. Baada ya dakika kadhaa akaja akaposti picha ya mume wake Abdurazak ambayo ameiambatanisha kwa caption ndefu sana. Sasa hatujajua ni nini kimetokea kwa sababu hakuweza kufunguka kabisa jambo lolote ambalo limemsibu yeye na mume wake. Caption inasema malipo ni hapa hapa duniani. Akamtagi mume wake ambaye ni Sheikh Abdurazak Salum, akaandika Mungu atakuonyesha kwa kila jambo ulilonitendea. Mungu atakulipa kila chozi nililodondosha kwa ajili yako. Mungu atakulipa kila baya lako. Mungu atalipa. Maana naweza andika paragrafu hapa, ulivyo na matendo yako tofauti jamani. I tried, I did. God knows I've been through a lot with you. Naondoka nyumbani kwako usiku wa leo. I need you to finish with me for good. Sitalia, ila as a woman I will stand and open up. Kama ni utu na moyo, nimekufanyia wema uliopitiliza. Nimekujali sana, nimekuuguza kila ulipoumwa. Nilihangaika natafuta pesa upone, tena peke yangu bila msaada wa mtu yoyote. Nimekuuguza kwa kila ugonjwa. I was there all alone, nahangaika na wewe. Usiku kucha silali na deal na wewe. Yaani sijui niandike nini hapa, maana ni mengi. Naamka saa 11:30 asubuhi, daily taking care of you. Jamani, not only you, na zaidi na zaidi. Yani, I have a lot to share. Hiyo ndio caption ambayo ameituma Diva The Bawse, na mashabiki wake wengi wameweza kucomment hapa. Kuna mmoja anasema jamani, ndio imekuwa vita au mnatupima raia? Mwingine akasema hapa ni wapi mwalimu wa mapenzi, hapa ni wapi? Na mwingine ameandika akisema ndo maana Baba Levo hata kaki kuwachangia harusi, hamtulii na vibaba vyenu, kutwa mabomu ya machozi. Mwingine akaandika akasema kumekucha, hata mganga anayakosea mapenzi. Jamani, mapenzi yana nini? Mwingine akaandika na kufanya show ya Lavidavi lakini wapi? Mwe, mapenzi mapenzi, kauka tukuvae tena. Kuna siku niliandika kitu kuhusu wanaume, ulinijibu vibaya Diva, nililia jamani. Kupitia comment ya huyu mtu watu walicheka sana. Kuna mmoja akasema my dada, stop this. Hata kama anatenda mambo yasiyolingana na unayoyatarajia, please talk to someone unayemwamini upate amani. Hawa viumbe wana change, leo blue, kesho white. Please sister, usiipe jamii faida ya kusherekea matatizo yako. Mwingine akasema haiwezi kuwa mpaka iwe. Inuka ukafunge lango lako, kwani mwizi ukuliotea boma lako. Kuna mwingine akaandika caption na kumtagi mume wake Diva The Bawse akiandika asante Sheikh Abdurazak Salum kwa kutuwakilisha vyema. Kuna komenti nyingi hapo, lakini hizo ni baadhi ya komenti ambazo nimeweza kuziona baada ya Diva The Bawse kuposti hiyo picha akiambatanisha na hiyo caption. Chochote kitakachojiri juu ya Diva na mume wake, tutarudi hapa hapa kwenye iCONICtv uweze kujua kitu gani kinaendelea. Usikae mbali, hivyo unaweza kusubscribe ili story yoyote ambayo tutakuja kuiweka uweze kuipata kiurahisi. Asante kwa kutazama. We sign out.